Taasisi ya Utafiti wa Kilimo nchini TARI kupitia kituo cha Dakawa mkoani Morogoro kinatarajia kuongeza uzalishaji wa mbegu bora za mpunga zilizofanyiwa tafiti kutoka tani 104 kufikia tani 150 kwa msimu huu mara baada ya serikali kutoa shilingi milioni 90 ili kuboresha sekta ya uzalishaji mbegu kituoni hapo.
Kwa msimu uliopita tuliweza kulima ekari 80, lakini kwa mwaka huu tunaishukuru serikali yetu tukufu ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mama Samia ameweza kutupatia fedha kiasi cha shilingi milioni 90 ambazo zimetuwezesha kuweza kuongeza ekari 40 zaidi. Kwa hiyo kutoka kwa zile eka 80 za msimu uliopita tumeongeza ekari 40 msimu huu, kwa tunalima kwa msimu huu ekari 120. Na kwa sababu tumeongeza pia uzalishaji huu, kwa maana tumeongeza eneo, tunatarajia pia uzalishaji utaongezeka. Kwa msimu uliopita tuliweza kuvuna tani zipatazo 104, lakini kutokana na kuongeza kwa eneo hili la uzalishaji, kwa maana kutoka ekari 80 mpaka ekari 120, tunatarajia kuvuna tani zaidi ya 150.
Mbegu bora huhakikisha usalama wa chakula na mnyororo mzuri wa thamani ya zao husika, na zao la mpunga linawekwa kwenye orodha ya mazao yanayokuwa kwa kasi kibiashara.
Mahitaji ya mbegu yanaongezeka. Kama nilivyosema, sasa hivi mpunga umekuwa ni zao la biashara, ni zao ambalo watu wengi wameingia, vijana, wamama, marika yote wanafanya kilimo cha mpunga. Na kama mnakumbuka, kama mnafahamu, hivi majuzi waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Bashe ameweza kuwa mbunifu sana na kuanzisha kitu kinaitwa block farms au kujenga kesho iliyo bora, anaita BBT. Vijana wengi wamechukuliwa kwa ajili ya kupata mafunzo na baadaye serikali imewatengenezea mashamba, watagawiwa mashamba. Kwa hiyo na uhakika na katika kilimo cha mpunga ni mojawapo ya maeneo ambayo yataguswa. Na tunaona juhudi za serikali za kujenga mabwawa sehemu mbalimbali za nchi, kwa sababu kilimo cha mpunga au kama kilivyo kilimo chochote, sasa hivi ile hali ya kutegemea tu mvua haileti tija. Kwa hiyo tunaona serikali yetu inavyojitahidi kujenga miundombinu ya umwagiliaji katika maeneo mbalimbali.
Kituo cha TARI Dakawa kimeendelea kuibua mbegu bora za zao la mpunga huku zikiwa na sifa ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kutoa mazao yanayokubalika sokoni.
Tumeboresha kwenye Saro 5 uzaaji wake ambao mwanzo ulikuwa kidogo, sasa umekuwa mkubwa ukitumia mbegu za asili, nikimaanisha hivyo, sio kwa Saro 5 yenyewe. Saro 5 ni matokeo ya mbegu za asili ambazo tulizifanyia utafiti zikakidhi viwango vya kile tulichokuwa tunakitaka, hasa upande wa uzalishaji. Tuka come up na Saro 5 ambayo sasa ina uwezo wa kuzaa sana pamoja na hayo mabadiliko ya tabia nchi.
Katika tafiti hizi, teknolojia inatajwa kuwa mbele katika kuhakikisha tafiti zinaleta majibu yenye tija katika sekta ya kilimo na mkulima mmoja mmoja.
Na mabadiliko ya tabia nchi yanakuja magonjwa, ukame unaongezeka, na pia soko lina mahitaji fulani ambayo linahitaji tuwapelekee bidhaa ya aina fulani. Kwa hivyo sisi kama watafiti hususan katika eneo la ugunduzi lazima tuje na teknolojia mpya kwa haraka.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.